Mtakatifu. Bwana awe nanyi. Tumsifu Yesu Kristo. Mungu ni mwema
Kila wakati.
Na kila wakati.
Mungu ni mwema, na hiyo ndio asili yake. Wao na bado Injili iendelee.
Basi tunapenda kumshukuru Mwenyezi Mungu na kwa namna ya pekee leo katika adhimisho la misa takatifu tunasali kuombea watoto wetu hawa. Tunamshukuru Mungu kwa safari ya miaka 7 aliyowalinda katika safari yao ya masomo. Leo tunapomshukuru Mungu tunazidi kuwaombea katika safari inayofuata katika masomo yao. Kumbe unaposhukuru unaomba tena. Kumbe basi nia kubwa ya misa hii ni kushukuru. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya watoto wetu hawa ambao leo wana graduate, wamemaliza elimu ya msingi, lakini ndo kwanza safari sasa inaanza ya hatua nyingine ya masomo. Kumbe tunazidi kuwaombea Mwenyezi Mungu awe pamoja nao katika safari inayofuata. Kumbe basi ndugu zangu, tukiwa na nia hiyo na nia mbalimbali, tuanze kwa kukiri makosa yetu. Namuungamia Mungu Mwenyezi.
Nanyi ndugu zangu, kwani nimekosa mno kwa mawazo, kwa maneno, kwa vitendo na kwa kutotimiza wajibu. Nimekosa mimi, nimekosa mimi, nimekosa sana. Ndiyo maana namuomba Maria mwenye heri, Bikira daima, malaika na watakatifu wote, nanyi ndugu zangu, niombeeni kwa Bwana Mungu wetu.
Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu, atufikishe kwenye uzima wa milele.
Amina.
Utuhurumie. Bwana utuhurumie, Bwana utuhurumie. Utukufu kwa Mungu juu mbinguni na amani duniani kwa watu aliowaridhia. Tunakusifu, tunakuheshimu, tunakuabudu, tunakutukuza, tunakushukuru kwa ajili ya utukufu wako kuu. Ee Bwana Mungu, Mfalme wa mbinguni, Mungu Baba Mwenyezi, Ee Bwana Yesu Kristo, Mwana pekee, Ee Bwana Mungu, Mwana Kondoo wa Mungu, Mwana wa Baba, mwenye kuondoa dhambi za ulimwengu, utuhurumie. Mwenye kuondoa dhambi za ulimwengu, pokea ombi letu. Mwenye kuketi kuume kwa Baba, utuhurumie. Kwa kuwa ndiwe uliye peke yako mtakatifu, peke yako Bwana, peke yako uliye juu kabisa, Yesu Kristo, pamoja na Roho Mtakatifu, katika utukufu wa Mungu Baba.
Tuombe. Ee Mungu Baba mwenye huruma nyingi, ulimweka Bikira Maria mama wa mwanao wa pekee aliyetundikwa msalabani awe mama yetu pia. Tunakuomba utujalie kwa msaada wa mapendo yake kanisa lako lizidi kustawi siku kwa siku, tena liufurahie utakatifu wa mwanaye na kuyavuta mataifa yote yaingie katika jumuiya yake. Kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anayeishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu Mungu milele na milele.
Somo katika waraka wa kwanza wa Mtume Paulo kwa Timotheo sura ya 6 aya 13 hadi ya 16. Na kuagiza mbele za Mungu anayevihifadhi hai vitu vyote, na mbele za Kristo Yesu aliyeungama maungamo mazuri yale mbele ya Ponsio Pilato, kwamba uilinde amri hii pasipo mawaa, pasipo lawama, hata kufunuliwa kwake Bwana wetu Yesu Kristo, ambako yeye kwa majina yake atatudhihirisha yeye aliyehimidiwa, mwenye uweza peke yake, mfalme wa wafalme, Bwana wa mabwana, na ambaye yeye peke yake hapatikani na mauti. Amekaa katika nuru isiyoweza kukaribiwa, wala hakuna mwanadamu aliyemuona wala awezaye kumuona.
Heshima na uweza una yeye hata milele. Amina. Neno la Bwana.
Pigieni Mungu kelele za shangwe, nchi yote imbeni utukufu wake. Tukuzeni sifa zake Mungu. Mwambieni Mungu, matendo yako yanatisha kama nini. Tukuzeni sifa zake Mungu. Mwambieni Mungu, matendo yako yanatisha kama nini. Tukuzeni sifa zake Mungu. Nchi yote itakusujudia na kukuimbia na italiimbia jina lake. Njooni, njooni tazameni matendo ya Mungu, kageuza bahari kuwa nchi kavu, katika walivuka kwa miguu. Mwambieni Mungu, matendo yako yanatisha kama nini. Tukuzeni sifa zake Mungu. Mwambieni Mungu, matendo yako yanatisha kama nini. Tukuzeni sifa zake Mungu. Huko ndiko tulikofurahia, tawala milele na atawala kwa uweza wake. Njooni, njooni sikieni, ninyi wenye kumcha, nami nitatangaza walionitenda. Na ahimidiwe sana Mungu. Mwambieni Mungu, matendo yako yanatisha kama nini. Tukuzeni sifa zake Mungu. Mwambieni Mungu, matendo yako yanatisha kama nini. Tukuzeni sifa zake Mungu.
Shangilio.
Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Haleluya. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Haleluya.
Neno la Kristo likae kwa wingi ndani yenu katika hekima yote, mkimshukuru Mungu Baba kwa yeye. Haleluya.
Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Haleluya. Haleluya, haleluya.
Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Luka. Injili ya Luka sura ya 8 aya ya 4 hadi ya 15. Mkutano mkuu ulipokutanika na wale waliotoka kila mji wakimjia Yesu, alisema kwa mfano. Mpanzi alitoka kwenda kupanda mbegu zake, naye alipokuwa akizipanda, nyingine zilianguka karibu na njia, zikakanyagwa, ndege wa angani wakazila. Nyingine zikaanguka penye mwamba, zilipoanza kumea zikakauka kwa kukosa rutuba. Nyingine zikaanguka kati ya miiba, na miiba ikamea pamoja nazo ikazisonga. Nyingine zikaanguka penye udongo mzuri, zikamea zikazaa, moja kwa 100. Alipokuwa akinena hayo, alipaza sauti akisema, mwenye masikio ya kusikilia na asikie. Wanafunzi wake wakamuuliza, maana yake nini mfano huo? Akasema, ninyi mmepewa kuzijua siri za ufalme wa Mungu, bali wengine kwa mifano, ili wakiona wasione na wakisikia wasielewe. Na huo mfano maana yake ni hii: mbegu ni neno la Mungu. Wale wa karibu na njia ndio wasikiao, kisha huja Ibilisi akaliondoa hilo neno mioyoni mwao, wasije wakaamini wakaokoka. Na wale penye mwamba ndio wale ambao wasikiapo hulipokea lile neno kwa furaha, nao hawana mizizi, huamini kitambo kidogo, na wakati wa kujaribiwa hujitenga. Na zilizoanguka penye miiba ni wale waliosikia, na katika kuenenda kwao husongwa na shughuli na mali na anasa za maisha haya, wasiivishe lolote. Na zile penye udongo mzuri ndio wale ambao kwa unyoofu na wema wa mioyo yao hulisikia neno na kulishika, kisha huzaa matunda kwa kuvumilia. Neno la Bwana. Watoto mpo?
Tupo kabisa ndani ya kanisa moja takatifu Katoliki la mitume na la misionari. Yaani we acha tu, hapa ni imani tu.
Watoto wakichoka kama wazee inakuwaje? Japo mpo mbali, watoto mpo? Sasa ngoja tuwasikilize hawa walio graduate. Tuone kama wakigraduate wanakuwa wazee au wanabaki watoto. Watoto mpo?
Tupo kabisa ndani ya kanisa moja takatifu Katoliki la mitume la kimisionari. Wa yaani we acha tu, hapa ni imani tu. Na wewe, imani yetu daima. Tumsifu Yesu Kristo. Padri.
Wakuwa na wasiwasi, unajua hajawahi kupendeza hivi. Wazazi mpo? Wazazi vipi sasa? Wazazi mpo? Si mko mnaona raha kuwasikiliza watoto? Basi ngoja niwatafutie ya kwenu rahisi. Wazazi mpo? Mnajibu tupo serious na malezi. Wazazi mpo?
Tupo serious na malezi.
Napenda mteremko.
Wazazi mpo? Sasa ngoja kwanza niwaache watoto nidili na wazazi wao kidogo, alafu mwishoni nitarudi kwa watoto. Hapo mnaonaje? Tokea nimekuwa padri, hii ni graduation yangu ya pili kwa shule ya msingi. Sasa katika upadri wangu natamani siku moja wazazi waniite kwenye graduation yao ya kumaliza malezi. Wazazi mpo? Ngoja tutaona kama mko serious. Subiri. Wazazi mpo? Sijui kama mmenielewa. Hivi kuna siku itafika wazazi, simuona tuko kwenye graduation ya watoto. Watoto wamemaliza darasa la 7, wanaenda kuanza form 1, waendelee na elimu ya sekondari. Itafika siku tutakuwa na graduation ya wazazi. Tunakaa kama hapa, tunakula, mzazi anaita padri, anafanya misa. Lengo la hiyo misa ni Father, tumepambana, tumemaliza sasa malezi, acha na sisi tu graduate tupumzike. Mnaonaje hiyo wazazi? Malezi si kazi, eh? Malezi si yanachosha. Sasa kwa nini tusiwe na graduation yetu? Pangeni hii kitu. Eti wazazi, mnaonaje hiyo? Hapa wazazi watakataa, watasema hii kitu haiwezekani, lakini tunao wazazi wengi walio graduate malezi. Mwambie mwenzako huja graduate. Hataki? Ndugu zangu wapendwa, tumsifu Yesu Kristo. Nimesema ngoja niwaache watoto nidili kwanza na wazazi wao. Injili leo inatuambia mpanzi alienda kupanda mbegu. Mpanzi kwa lugha rahisi sema tu mkulima. Mkulima alienda kufanyaje? Kupanda mbegu. Kwa wale waliowahi kupanda mchicha wataelewa kirahisi. Mchicha unavyoupanda unausia, unaurusha tu. Unaurusha. Tunaelewana? Sasa na huyu wenzetu hao walipokuwa wanapanda ngano, walikuwa wanapanda hivyo hivyo kwa kusia, wanarusha. Sasa katika kurusha ziko zilizoanguka sehemu tofauti. Ndio huu mfano wa Yesu unapokuja. Kwamba ziko zilizoanguka kwenye njia, watu wakapita wakakanyaga na ndege wakaja wakala. Ile mbegu haikuota. Zipo zilizoanguka kwenye mwamba, kwenye miamba, kuna mawe shambani. Na zenyewe hivyo hivyo zilipopambana kuota udongo hamna pale, mizizi ya kwenda mbali ikakauka. Zipo zilizoanguka kwenye miiba. Kama ni mkulima mzuri utajua lazima upalilie. Bila hivyo vikiota hivi viwili, moja itasonga mwenzake na ile mbegu itakufa. Na mwisho iko iliyoanguka kwenye udongo mzuri, hii sasa ikaota. Ndugu zangu wapenzi, wazazi, naomba tutafakari haya. Mzazi yoyote akisikia issue ya malezi, mzazi yoyote ambaye anajitambua kama mzazi lazima asikilize kwa makini, kwa sababu duniani hakuna mzazi ambaye anategemea mtoto wake asemwe vibaya. Uongo kweli? Hakuna mzazi anapopambana na mtoto wake anategemea mtoto wake aishie pabaya. Huyo mzazi hayupo. Uongo kweli? Sasa tunatofautiana wapi? Kuna mzazi atasikia kitu kizuri kabisa cha malezi, lakini yuko mzazi hapa akishakisikia baadaye kwenye hii sherehe yetu tukiweka kachakula kila ameshasahau, anarudi nyumbani yule yule. Yuko ambaye atasema leo nikifika nyumbani nitaanza kufanyia kazi, atajaribu siku moja, kesho amechoka ameacha. Yuko ambaye atajaribu kwa wiki moja, baada ya hapo atachoka ataacha, atasema acha apambane mwenyewe. Hii ndo mbegu sasa. Ina maana kuna mzazi ambao wakisikia mambo mazuri ya malezi itaanguka kwenye njia, ndege atakula leo leo atasahau, tukiweka baadaye mziki hapa atasahau. Yuko ambaye atajitahidi mpaka kesho, atasema nikifika nyumbani naanza na mtoto wangu kupambana naye kwenye malezi, kwenye ishu 1 2 3. Baada ya muda atasahau. Lakini mzazi ambaye tunamtaka ni yule ambaye hana graduation. Hakuna graduation kwenye malezi. Hakuna muda utafika tutakuita tutakupongeza sasa umemaliza. Hapana, hakuna graduation kwenye malezi. Lakini sasa hivi shida tulionayo, tulipokuja kwenye graduation ya watoto wetu, wako wazazi wengi wameshafanya graduation kwenye malezi. Hawa watoto wanajilea wenyewe. Wazazi mpo? Wazazi mpo? Wazazi wangapi wana muda na watoto wao? Hata wewe uliyekuja hapa kwenye graduation ya hawa watoto, Wazazi wangapi jana walihangaika watoto wao wamelalaje na asubuhi wameamkaje? Wazazi wangapi? Usinyoshe mkono kirahisi. Usinyoshe mkono. Mimi nikisema wewe nyosha moyoni. Maana viko vipengele vingi. Hicho cha kwanza utanyosha kutuoshea, lakini kile kipo kinachokuja kitakuwa kigumu kwako. Wazazi mpo?
Tupo serious na malezi.
Tutaona tu baadaye watapunguza nguvu ya kusema tuko serious. Itabaki baadaye wazazi mpo, tupo tumemwachia Mungu. Mungu ni mwema Na kila wakati.
Kila wakati. Mungu ni mwema.
Na hiyo ndio asili yake.
Wao na bado Injili iendelee.
Leo Asante sana. Mko vizuri wanakwaya. Na mmependeza. Hivi mmeambiwa kwamba mmependeza? Bado hujawaambia? Waacheni tu wana wivu. Wazazi mpo?
Tupo serious na malezi.
Tuko kwenye dunia ambayo elimu imeachiwa mwalimu. Sasa hivi wazazi wangapi hawana hata muda? Na wazazi wengi sasa hivi ni wasomi. Wazazi wangapi hawana hata muda wa kuangalia madaftari ya watoto wao yameendeleaje? Ila nitapambana, nitafute hela nipeleke kwenye shule nzuri, acha nimpeleke mtoto wangu pale Gema nikamdampo hapo, walimu sasa watajua na huyo mtoto. Yule mtoto ni wa walimu, ni wa kwako? Wazazi wangapi hii wiki iliyoisha walikagua madaftari ya watoto wao? Wazazi wangapi walifuatilia, mbona hapa hujaandika tarehe ya leo, mbona sijaiona? Wewe ulienda shuleni au hujaenda? Wazazi wangapi? Wazazi mpo? Father, wewe si hujui, si padri, wewe una watoto hujui. Sisi tunapopambana na maisha tuko busy kutafuta ada za hawa watoto. Sasa kama utakuwa uko busy kutafuta ada za watoto alafu unalala, hiyo ada uangalie imefanyaje kazi, wewe una maana kweli? Kama utaamka asubuhi utarudi usiku umelala umechoka kutafuta ada ya watoto, lakini huko shuleni uangalie anaendeleaje, anafanya kweli, anaenda kweli shuleni, anasoma kweli, maendeleo yake vipi? Ile ada yako si bora sasa ungekaa mahali ukaila. Wazazi mpo? Si nimesema mtaanza tu kuacha kujibu. Wazazi mpo? Father, maisha yamekuwa magumu. Ni kweli maisha yamekuwa magumu, na mimi nazidi kuwaombea waumini wangu mpambane, maisha ni magumu. Lakini uko ugumu ambao tunauleta wenyewe, uko ugumu ambao tunauleta wazazi. Shida kubwa sasa hivi tukishasikiliza mambo ya malezi tunayaacha hapo kama neno yaliyo na ndege, hatuna muda tena. Wazazi wangapi leo mtoto wake akija analia, mtoto akakwambia nimepigwa. Je, unakumbuka jibu ambalo sisi tulikuwa tunalitoa zamani? Kama mzazi atakuuliza swali gani? Unakumbuka swali ambalo mzazi alikuwa anakuuliza zamani? Mzazi wa zamani alikuwa anakuuliza kwa nini umepigwa. Mzazi wa sasa hivi atasema nani kaku?
Piga.
Wazazi mpo?
Tupo serious na malezi.
Mtoto anakuja analia, anasema amepigwa na jirani yako. Mzazi wa sasa hivi ameshakimbia, amechukua kitenge, amefunga kiunoni, ameshatoka, twende nipeleke. Hujauliza kwa nini huyu mtoto amepigwa. Je, kuna mzazi kichaa anaweza akampiga mtoto? Inawezekana wapo, lakini ni mmoja kati ya 100. Wazazi wangapi wana nguvu ya kumuuliza mtoto wake kwa nini umepigwa? Darasa zima lenye watu 40, kwa nini upigwe wewe mwingine aachwe? Wazazi wangapi wana hiyo courage? Wazazi wangapi sasa hivi watasema hii shule inamchapa mwanangu na ninayo hela, acha nikamhamishe nipeleke sehemu ambaye hawachapi, hawapigwi. Lakini mzazi mwenye busara angetafuta kwa nini mtoto wake amefanyaje?
Amechapwa.
Wazazi mpo?
Tupo serious na malezi.
Wazazi mpo?
Tupo serious na malezi.
Dunia sasa hivi ndugu zangu, mambo uliofahamu mimi na nyie, mimi kama mzazi, wako watu walionizidi umri, lakini nakubali kwamba na mimi ni wa zamani zamani kidogo. Katika uzamani wangu, ndugu yangu, mambo ambayo wewe uliyajua ukiwa na miaka 20, wale watoto wetu sasa hivi wanayajua wakiwa na miaka 10 au hata kuanzia miaka 7 wanayajua mambo wewe uliyajua ukiwa na miaka mingapi? 20. Je, Ni wazazi wangapi wanapata muda wa kukaa na watoto wao kuwahoji vitu vinavyosumbua kichwani mwao? Wazazi wangapi wana huo muda? Fadha, mambo yamebana, kwa hiyo napambanaga tu watoto wangu wasikose channel ya katuni. Kwa hiyo mzazi yuko busy, hana muda wa kukaa na mtoto kuongea naye, anapambana awe amemuungia kifurushi cha katuni. Watoto sasa hivi wanalelewa na nini? Na katuni. Wazazi mpo? Wazazi mpo? Nataka hiyo salamu nilianzisha makusudi ili hiyo salamu ikuhukumu. Ndio maana nilisema nitashuka nayo taratibu. Ndugu zangu wazazi, lile taifa pale litakuja kutulaumu kwa sababu mtoto anapozaliwa, watoto wote wanapozaliwa, ndugu zangu, wanavyotukuta sisi tunaishi ndivyo tunavyotengeneza tabia zao. Ninyi wazazi, ni mambo gani mnayoyafanya mbele ya watoto wenu ambayo ungependa waendelee kufanya hata wewe ukiwa umekufa? Ni mambo mangapi? Ni mambo gani? Tupo kwenye dunia ambayo mtu ni rahisi kujisifia kwamba mimi nina watoto wawili, watatu, wanne, watano. Lakini ukimuuliza hawa watoto wanaendeleaje? Ah, sijui, wako na mama yao. Wanaume mpo? Wanaume wenzangu mpo? Inawezekana umekuja hapa kwa sababu ni graduation ya mtoto wako, lakini kuanzia darasa la kwanza mpaka la saba hujui anaendeleaje. Wanaume mpo? Ah, wengine wengi wako huku, ngoja niwageukie na huku. Wanaume mpo?
Tupo serious na malezi.
Mlitoa ada za hao watoto wanaomaliza? Eti mlitoa ada za hao watoto wanaomaliza?
Ndio.
Mna hakika? Na mkafuatilia wanaendeleaje huko shuleni? Maana tupo kwenye dunia ambayo mtu raha yake ni kusema ana mtoto, lakini huyo mtoto anamgharamikiaje? Hata mama mpo? Maana mama alishaanza kimoyomoyo, paki waambie. Sasa ngoja niwageukie na nyinyi. Wamama mpo?
Tupo serious na malezi.
Wewe mama ulichapwa ili ukawa mama mzuri kama tunavyokuona sasa hivi. Sasa hivi katoto kako kakifanya ujinga huwezi hata kukachapa kidogo. Wamama mpo? Wamama mpo?
Tupo serious na malezi.
Sasa wamama nyie mna muda mrefu zaidi wa kukaa na mtoto kuliko sisi wa baba. Mnavyokaa nao mnawafundisha kitu gani? Eti wakina mama. Sasa hivi tunawaachia walimu hao wafundishe watoto maadili, walimu hao wafundishe sayansi, walimu hao wafundishe hesabu. Ni muda gani mzazi unapata wa kuwafundisha watoto wako maadili? Huo muda unao? Huo muda unao? Wamama mpo?
Tupo serious na malezi.
Inawezekana yuko mama hapa hata mtoto wake aliyekuja kwenye graduation amesaidiwa na msichana wa kazi kuandaliwa. Yeye hajui hata mtoto wake amevaa nini. Uongo kweli? Wamama mpo? Ila father sinamlipa huyu msichana wa kazi. Sasa huyo mtoto ni wa msichana wa kazi au wa kwako?
Kwangu.
Wamama mpo? Kazi ya kulea mtoto ni ya nani? Sio ya mfanyakazi. Ya kumpikia ni ya nani?
Ya mama.
Msijibu haraka. Unapikaga? Kujua mtoto wako leo. Sisi zamani tulikuwa tunaambiwa tusile kwa watu, unakumbuka? Ilikuwa ni kesi sawa kabisa na kesi ya jinai. Kula kwa watu. Tulikuwa tunaona wazazi wanatuchukia. Uongo kweli? Na umri wetu ukikumbuka nyuma, ukimwangalia baba yako, mama yako, ukimkumbuka alikuwa kesi yake kubwa, msile kwa watu. Na ilikuwa ni shida kweli maskini. Ukikuta sasa kule kwa watu wamepika kakuku kamechemshwa tu vizuri, kamekaangwa. Na nyumbani ulimwacha mama anachambua nini? Dagaa. Sauti inakuja ya mama inakwambia usile kwa watu. Ilikuwa ni kesi kubwa. Basi ilibidi useme kwa wale majirani, wanakuambia karibu chakula kimeiva. Unasema mama ameniambia nisile kwa watu. Kumbe ilitakiwa usiseme, ilitakiwa uondoke.
Utasogea pale, atakwambia karibu, kwa nini usile na kimeshaiva? Unasema mama ameniambia nisile wapi? Huku unasogea kwenye meza yao ya nini? Ya chakula. Baadaye wanakuambia na wewe si ule kidogo, unasema mama ameniambia nisile wapi? Kwa watu. Tayari umeshapakuliwa, unaanza kula huku unasema mama aliniambia nisile wapi? Na wazazi wetu Mungu alikuwa amewapa jicho la tofauti. Utakuja utajidai hujala. Mama anajua kuanzia mpakuo wako na jinsi unavyotafunaga. Anaangalia, anajua huyu kijana leo amekula wapi. Atakuuliza umekula wapi leo? Utasema sijala popote. Atakuuliza swali la pili, umekula wapi au nikuchape? Mimi sijala kwa watu, ila waliniambia wanipakulie tu kidogo nile. Ile kesi ilikuwa kubwa, uongo kweli? Lakini hivi wazazi wetu walikuwa wanatuchukia tusile kwa watu? Eti wazazi mliopo, wazazi wetu walikuwa wanatuchukia tusile kwa watu? Na unakuta ni rafiki yake baba yako, ni rafiki yake mama yako. Lakini kwenda kula kwao ilikuwa ni kesi. Kwa nini? Ndugu yangu, walikuwa wanatuepushia na hiki ambacho tunacho sasa hivi kwenye dunia sasa hivi. Watoto wangapi sasa hivi wanashindwa kuridhika na vya kwao? Mzazi alichokuwa anataka ni kile unachokula kwenu uridhike nacho. Leo hii wewe ukila nyumbani dagaa wako, si unalala kwa amani? Wazazi wangapi sasa hivi wakipika ugali inabidi watoto wao wakaangie kachips hapo pembeni. Kesho unamtengenezea nini huyu mtoto wako? Wazazi wangapi sasa hivi watoto wao wakiona ni ugali unasongwa, katoto kanaenda kula kwa jirani na mzazi anaona ni sawa. Yani leo nimekula, nimepika ugali, katoto kangu akataweza kula, najua tu kataenda kula kwa jirani. Na mzazi anaona ni sawa. Hivi leo wakikusaidia kumpa huyo mtoto wako chips wakamharibu, utalaumu? Wazazi wa zamani waliona kwamba huyu mtoto asiporidhika leo kwenye chakula, kesho dunia itamtawala. Inabidi leo aridhike na chakula tunachopika hapa nyumbani. Si kwamba walikuwa wanachukia tusile kwa watu. Sasa walikuwa wanatutengenezea hiyo, umekula wapi? Wafuatilie, useme, wajue ile sehemu aliyokula ni sehemu salama. Japo atakuchapa, lakini at least huyu mtoto amekula kwa mtu ninayemfahamu. Leo hii wazazi wangapi, mtoto anatoka shule, anarudi ameshiba, mzazi hajui, mzazi anasema yuko busy, yuko busy kutafuta hela. Kumbe yule atakaye kusaidia kumpa mtoto wako leo chakula, kesho anakuharibia mtoto ambaye wewe unatumia hela nyingi kumsomesha kwa sababu tu hauna muda. Wazazi mpo? Simeona mmeshaniacha, niliwafundisha kujibu hivyo. Wazazi mpo? Tulikuwa mgeni akija ukakaa pale kutamani soda ya mgeni, ilikuwa ni kesi kubwa. Uongo kweli? Utatuma wewe soda, lakini unatakiwa ukishaileta uondoke. Uongo kweli? Lakini soda zilikuwa zina thamani kubwa kwenye maisha. Soda ilikuwa inapatikana Krismasi na Pasaka na mwaka mpya. Sasa leo mwezi wa 7 soda imekuja kwa kupitia huyu mgeni. Akili ya mtoto inasema nitafute kikombe, at least mgeni alifanyaje? Anigaie. Lakini ilikuwa ni kesi kubwa. Utakaa pale unamwangalia yule mgeni. Wazazi kuna jicho fulani wanakupiga la hapa mwisho. Ile jicho lilikuwa linaitwa ngoja mgeni aondoke utao. Lakini kwa sababu ulikuwa una hamu na soda, unajikausha pale. Mungu awabariki sana wale wageni walikuwa wanasema nenda kalete kikombe. Mungu awabariki huko walipo. Lakini utamiminiwa ile soda, utaona wazazi wote baba na mama wameshabadilisha mudi kwamba huyu mtoto ametuaibisha. Hiyo ni kesi kubwa. Mgeni akiondoka utatamani ardhi ifanyaje? Wazazi wangapi? Je, wazazi wetu walikuwa wanatuchukia? Hapana. Walichokuwa wanatufundisha ni nini ndugu zangu? Wazazi wangapi leo wanashindwa kuwakemea watoto wao? Wazazi mpo? Naona mmebaki wawili tu. Leo serious ya malezi. Wazazi mpo? Maana tuko kwenye kizazi ambao vijana wenzangu sasa hivi wananiringishia, wananiambia father, asa nimeshapata mtoto njoo umbatize. Kidogo ameshapiga naye picha wameweka kwenye status. Asibu huyo mtoto malezi yake anaendaje? Ase father sijui hata nimempeleka kwa bibi yake. Kwa hiyo wewe raha yako huku mjini kupiga picha nzuri na mtoto wako, kulea analea bibi.
Ndio vijana hao wenzangu tulionao sasa hivi. Ah, father, mimi na watoto wakubwa usinione hivi. Watoto wakubwa wanaendeleaje? Ah, father sijui yes. Wako wapi kwa bibi? Sasa wewe nani amekwambia wewe umekuwa sponsor kwa mtoto wako? Wazazi mpo? Nafurahi wazazi wanaendelea kuja. Wazazi karibuni, kuna viti hapa tulikuwa tunawasubiri. Tena nyinyi ndio tulikuwa tunawasubiri. Bado hamjachelewa. Leo tunapowaangalia hawa, hebu simameni watoto. Simameni hapo, geukieni huku kwa wazazi wenu. Mnaona? Wanapendeza hawapendezi? Hata hiyo tu mnaona uvivu kujibu. Wanapendeza hawapendezi? Unaweza ukapiga picha, tupige picha pamoja wakiwa wamesimama, tupige picha pamoja. Picha ambayo nataka tupige, hawa leo wamemaliza la saba. Tupige picha ya miaka 15 ijayo. Sawa bana? Miaka 15 ijayo, miaka 4 watakuwa kwa kawaida wamemaliza sekondari. Watakao ambao wajaenda chuo miaka 2 watakuwa wamemaliza form 6. Watakaoenda kozi za miaka 3, miaka 3 watakuwa wamemaliza chuo. 4 jumlisha 2 6, 6 jumlisha 3 9. Baada ya miaka 9 watakuwa asilimia kubwa hapa wamemaliza chuo kwa kozi ya miaka 3. Tuongezee miaka 2 kwa watakaoenda udaktari labda na engineer au 3. Kwenye 9 ongeza miaka 3, miaka 12 ijayo hawa hapa taifa itabidi liwatumie. Tupige picha ya miaka 12 ijayo alafu tuongelee hawa watoto wetu. Leo hii baada ya miaka 12 utaenda hospitali fulani, utakutana na mmoja wa hawa ni daktari. Wewe una mgonjwa wako anaumwa hatari, mgonjwa yuko karibu na kufa, mmetoka huko Mateves, umempakia haraka haraka, umekimbia hospitali Mount Meru. Mmoja wao watoto anaweza akawa daktari pale baada ya miaka 12, kama sio tufanye tu 15. Yule mtoto ambaye ni daktari, kwenye simu yake alikuwa ana chat na mwenzake, chatting nzuri sana. Wewe umekuja na mgonjwa wako, yule mtoto amesoma vizuri, ni daktari, lakini baada ya miaka 15 ataona ni muhimu zaidi, bora wewe ufie hapo na mgonjwa wako, yeye amalizie kuchat na rafiki yake. Je, ya muhimu ni ipi? Ni elimu au maadili? Wewe ukifia na mgonjwa wako, mmoja wao watoto ni daktari sehemu. Je, kilichokosekana ni daktari mwenye taaluma au ni maadili ya yule daktari? Sasa leo wakiwa hapa tukitaka kuwaokoa kabla ya hiyo miaka 15, kipi cha kukazania? Ni elimu peke yake au elimu yenye maadili? Sasa nyie kaeni, nirudi tena kwa wazazi. Je, hiyo elimu yenye maadili inatengenezwa na mwalimu peke yake au na wazazi? Sasa kama unajibu kirahisi, ni muda gani umeutumia kukaa na hawa watoto kuwatengenezea hiyo elimu yenye maadili? Ni muda gani? Wewe mzazi ulioko hapa, ni muda gani? Ni muda gani unamtumia kutengeneza hofu ya Mungu kwa hawa watoto? Mtoto mwenye hofu ya Mungu akaelimika atatusaidia. Mtoto asiye na hofu ya Mungu akaelimika ni bomu la kuliogopa. Narudia tena wazazi. Mtoto genius mwenye akili nyingi lakini hana hofu ya Mungu, huyu mtoto ni hatari. Omba ukutane na simba, sio mtu aliyeelimika ambaye hana hofu ya nini? Ya Mungu. Lakini tunapopambana hawa watoto wetu wapate elimu, wazazi tuwapambanie kuwatengenezea watoto wetu hofu ya Mungu, ambayo hii itawapa wawe na maadili ambayo yatawasaidia wakielimika, watakuwa katika mstari ulionyooka. Enyi wazazi, tunao huo muda? Tunao huo muda kweli? Tuna muda? Wamama mpo? Mama mtoto wake akipata shida hata akiwa yuko wapi, huwaga tumbo la uzazi linakata. Wamama mpo? Hiyo ni kweli ni uongo? Yaani wanasema kwa mama mzuri mwenye upendo na mtoto wake, hata kama mtoto yuko Mtwara hajakupigia simu kama anaumwa, akipata shida kule Mtwara kuna kitu kitapita cha kwenye tumbo la uzazi. Ni kweli? Kwa hiyo Mungu aliweka muungano wa tofauti kidogo wa mama na mtoto. Sasa huyu mama ambaye tumbo linakata huko mahali unakula zako kwa chakula kazuri, mtoto akipata shida huko alipo tumbo linafanyaje? Linakata. Huyu mama hana muda na mtoto wake, japo Mungu ameweka ukaribu mkubwa hivyo. Mama huyu hana muda kabisa na mtoto wake.
Kuna mama hapa nikimwambia, je, unafahamu mtoto wako kwenye mguu wa kushoto kidole cha mwisho kina jeraha? Kuna mama hapa hajui. Maana mtoto wake japokuwa ni mdogo, akumbuki mara ya mwisho hata ni lini kuogesha mtoto wake. Uongo kweli? Kwa sababu yeye anadhani ana hela, amewawekea watoto wake wafanyakazi sita. Mmoja kwa ajili tu ya kuogesha mtoto, mwingine kwa ajili ya kumvisha mtoto, yeye hana muda. Mama mpo? Serious eh? Nimesema nitarudi kwa watoto baadaye. Leo ni siku yenu nyie wazazi. Nyie ndio mlifanya graduation iwepo. Ila tuna shida sasa hivi, wazazi wengi wamesha graduate. Wazazi wengi hawana muda tena na malezi. Sasa kama sasa hivi wazazi wanaweza wakalea watoto wao kwa magrupu ya WhatsApp, wazazi mpo? Yaani mama na baba na watoto hawawezi kuongea, wanaunda group la WhatsApp. Wako nyumba moja, si kwamba wako mbali, wanaunda group la WhatsApp. Jamani, chakula kimeiva, twendeni tukale, inataipiwa. Unaona pale juu typing. Mama anasema ngoja tusubiri kidogo jamani, kuna kaisho hapa, namalizia typing. Watu wa nyumba hii, wazazi mpo? Hivi kesho hao watoto ukasikia njia fulani usipite, kuna mtoto anakaba. Yule mtoto alizaliwa mkabaji. Mama mmoja akaja akalalamika, yani huyu binti wa fulani ndo amenivunjia ndoa yangu. Yule binti alizaliwa hivyo. Si yuko mama mmoja, mama mwenzako alilegea kwa yule binti yake, leo anatusumbua hapa mtaani. Je, wewe mzazi unataka huyu mtoto wetu leo baada ya miaka 15 hawa wanaopendeza waweje? Umepiga hiyo picha? Wewe uliyemsindikiza rafiki yako, twende kwenye graduation ya mwanao. Ndugu yangu, umekuja hapa kufanya nini? Ulikuja hapa ili baadaye upige naye picha ukiwa unamvalisha taji? Ulikuja hapa ili na yeye kesho asije akaacha kukusindikiza kwenye graduation ya mtoto wako? Wewe ulikuja kwa sababu gani ndugu yangu? Brother, nikuulize hilo. Eti wazazi mliokuja hapa. Kwaya inawezekana tumewalipa mje muimbe. Samahani, lakini mimi nilikuwa mwana wa kwaya. Lakini mbali na hivyo, nini kimewaleta hapa? Je, mnafahamu tuko serious kwenye sehemu ya muhimu ya malezi, ndio maana mmekuja? Mnajua hilo? Kwa sababu nyumbani si mna watoto? Vijana mlioko hapa kama mimi, vijana mpo? Ukishakuwa padri unakuwa mzee kimsingi. Na ukishazidi upadri wa mwaka mmoja unakuwa mzee. Kwa hiyo mimi ni padri wa mwaka mmoja naenda na mwezi wa 4 sasa. Leo tarehe 20 ngapi leo? 23, tarehe 21 nitimiza miezi 4. Mwaka na miezi 4 ya upadri. Sasa vijana wenzangu mlioko hapa, baadaye mtoto utakayekuwa naye au uliye naye unatamani huyo mtoto wako aweje baadaye? Aweje yani baadaye? Je, raha yako ni kusema mimi nina watoto watatu, hujui wanaendeleaje wala hujui watakuja kuwaje? Raha yako ndio hiyo? Sasa hivi wewe ni mzazi, unasubiri birthday ya mtoto ununue keki upeleke, udhani hayo ndo malezi. Hivi enzi zetu keki zilikuwepo za birthday? Sasa hivi katoto kana mwaka mmoja akaelewi chochote, wazazi wanatengeneza mamilioni kwenye birthday ya nani? Ya mtoto. Sio kitu kibaya, nielewe vizuri. Lakini je, ni kitu cha msingi kwenye malezi ya mtoto? Wazazi wetu walituwekeaga mabirthday? Wazazi hamtaki kujibu. Wewe ulifanyiwaga birthday na mzazi wako?
Hapana.
Mimi sikufanyiwa, sijui nyie wenzangu. Nyie mlifanyiwa?
Hapana.
Mwelewe vizuri padri, sio kitu kibaya mkifanye kwa watoto wenu. Lakini je, ndio kinapaswa kuchukua nafasi ya kwanza? Wewe mzazi unaambiwa na mzazi mwenzako changia ada ya mtoto, hupeleki hata shilingi 100. Unasubiri birthday ya mtoto unapeleka keki. Una akili wewe? Mzazi mwenzako anakuambia huyu mtoto amerudishwa ada, hauna muda, alafu unasubiri birthday ya mtoto unapeleka nguo mpya na kumleta mtu akupiga picha, upige picha na mtoto wako. Wewe kichwani una akili? Unataka kujibu, narudia, kichwani una akili? Wazazi mpo? Inawezekana hapa kuna wazazi waligombana kuhusu ada, lakini leo wamepatana kwa sababu kuna graduation. Mwenzake amepambana mwenyewe kulipia ada ya watoto miaka 7, leo huyu hapa kwenye graduation na ameshaandaa mpiga picha. Alafu anaandika pale, kijana wangu amefanyaje? Amegraduate. Ulichangia hata uniform? Hamna.
Wazazi mpo?
Tupo serious na malezi.
Ngoja nimalizie ili nisiwachoshe na maneno yafuatayo. Niwaombe sana wazazi. Niwaombe sana wazazi. Kile kizazi kile ni kizazi ambacho hakina hatia, ila sisi ndo tunakitengenezea hatia. Kile kizazi kitakuja kutuhukumu. Wewe ambaye haukulazimishwa kuwa mzazi, narudia tena, wewe ambaye haukulazimishwa kuwa mzazi, ulikuwa na uwezo wa kuwa padri kama mimi, ulikuwa na uwezo wa kuwa sista kama masista, ukasema hapana, mimi nataka kuwa baba wa familia, mama wa familia. Nikuombe, timiza wajibu wako kama mama, kama nani? Sio kama mnanielewa. Wazazi mpo?
Tupo serious na malezi.
Wazazi mpo?
Tupo serious na malezi.
Wajibu wa mama unafanana na wajibu wa mwanamke? Nauliza maswali magumu leo. Wajibu wa baba unafanana na wajibu wa mwanamume? Je, kila mwanaume ni baba?
Hapana.
Je, kila mwanamke ni mama?
Hapana.
Je, dunia inamhitaji nani zaidi, mwanamke au mama? Sijibu haraka, think before. Dunia inamhitaji zaidi nani, mwanaume au baba? Nimependa hapa. Mimi nimeuliza jumuiya. Basi nimekusamehe. Sikiliza swali langu vizuri. Je, mwanamke na mama ni sawa?
Hapana.
Mwanaume na baba ni sawa?
Hapana.
Fikiria vizuri kabla ya kujibu. Kila niendelee kurahisishia. Je, kila mwanaume ni baba?
Hapana.
Je, kila mwanamke ni mama?
Hapana.
Je, dunia inamhitaji nani zaidi? Mwanamke au mama? Ndio nasema namalizia. Lazima tuchangamshe nini? Ubongo. Lazima tufikirie. Hakuna mwanamke, hakuna mama ambaye sio mwanamke. Nielewe vizuri. Ili uitwe mama, cha kwanza lazima uwe nani? Mwanamke. Umeelewa na mpaka hapo? Hakikisha sikuachi. Ili uwe baba, lazima cha kwanza uwe nani? Mwanaume. Ambayo dunia sasa hivi inataka kutuaminisha kwamba hata baba anaweza akawa mwanamke. Na dunia sasa hivi inataka kutuonesha kwamba una uhuru, hata wewe mama unaweza ukawa mwanaume. Twende taratibu unielewe hapa pa mwisho. Kwenye chemistry tulikuwa tunasema the last drop ndio ina determine color change. Sasa hapa mwishoni nielewe, maana napoenda kuconclude na yamaliza yale yote niliyoanza tokea mwanzo. Wanaume mpo? Semeni tu basi hata ile tupo tu. Wanaume mpo? Wanawake mpo?
Tupo serious na malezi.
Wababa mpo? Wamama mpo?
Tupo serious na malezi.
Dunia imefika inatuonesha kwamba unaweza ukachagua sasa hivi mwanaume akaamua kuchagua kuwa mwanamke na mwanamke anaamua kuchagua kuwa mwanaume, eti kwamba huo ndo uhuru. Hakuna ujinga kama huo. Na wanaenda mbali zaidi kwa sababu wamegundua huko Afrika ndo kuna thamani sasa. Wanapambana zaidi kukuonesha kwamba sasa wewe mwanaume ukishaamua kuwa mwanamke usiogope, pia unaweza ukapata mtu wa kukuoa. Ndio tulipofikia. Ndio maana nilikuwa nawaambia mwanzo, mnakaguaga madaftari ya hawa watoto, mnakaguaga vitabu. Sasa hivi na vitabu vipo vinapenyezwa ambavyo vinawafundisha watoto wetu kwamba wala usiogope, katika umri wako Unaweza ukawa mwanaume akawa mwanamke na mwanamke akawa mwanaume. Wewe mzazi unasema uko bize kutafuta ada ya mtoto. Mtoto gani? Mimi father na watoto wa kiume wawili. Kumbe wale watoto wa kiume wameshafundishwa kwamba sio lazima ubaki wa kiume. Wewe uko bize kutafuta nini? Ada. Si hauna muda. Uko bize kutafuta ada, kumbe yule mtoto wako ulikuwa unamuita wa kiume na ukampa jina zuri kabisa la Kikristo, kumbe tayari akili imeshabadilishwa, yeye ni mwanamke. Wewe mzazi unatafuta ada ya mtoto wa kiume, kumbe sio mtoto wa kiume tena. Si uko bize, hauna muda. Father, mimi na watoto wa kike, kumbe tayari ameambiwa wala usiogope, na sayansi inaenda vizuri, tunaweza tukakubadilisha jinsia. Wewe hauna muda na mtoto wako, yeye kichwani ameshakuwa kitu tofauti. Turudi kwenye swali letu. Dunia inamhitaji nani zaidi, mwanaume au baba, mwanamke au mama? Twende pamoja tuelewane. Nimalizie mahubiri yangu. Kwa namna ya kawaida, mwanaume kwa namna ya kawaida mwanaume anaweza akampa mwanamke mimba. Si kweli? Kwa namna ya kawaida mwanaume ndo anayeweza kumpa mwanamke mimba, ukiacha wale labda wenye matatizo ya kiafya. Lakini inamhitaji baba kuja kutunza ile mimba na kutunza yule mtoto. Sio kama tumeelewana? Mwanaume anaweza akampa mwanamke mimba, lakini baba anajua kutunza kuanzia ikiwa mimba mpaka ikiwa mtoto. Je, dunia inamhitaji mwanaume au inamhitaji baba? Mwanaume anaweza akampa mwanamke mimba akamkataa tokea siku ameambiwa nina mimba yako. Lakini baba hawezi akakataa mtoto wake, atamtunza. Je, dunia inamhitaji mwanaume au baba? Mwanamke kwa namna ya kawaida, mwanamke anaweza akazaa, ukiacha wale wenye tatizo la kiafya. Mwanamke ndo pekee anazaa na anabeba mimba. Mwanamke anayezaa na kubeba mimba anaweza akazaa akamchukua mtoto akamtupa, kweli? Mwanamke anaweza akazaa akamchukua mtoto akamtupa, tukasikia watoto wameokotwa, mtoto ameokotwa mchanga kabisa. Kwa namna ya pekee yule mtoto amezaliwa na nani? Na mwanamke. Mama hawezi akamtupa nani? Mtoto. Mwanamke anaweza akazaa akamtupa nani? Mtoto. Je, dunia inamhitaji mama au mwanamke? Geukie mwenzako, kama ni mwanamke muulize wewe ni mwanamke au mama. Kama ni mwanaume muulize wewe ni mwanaume au baba. Hajajibu, amecheka, mwambie usicheke. Jibu. Mungu ni mwema. Bado amecheka tu, hajajibu. Mwambie wewe ni mwanamke au mama, wewe ni baba au ni mwanaume. Ndio maana pati, ndugu yangu, pati anaitwa baba. Pati ni neno tu la Kilatini, kwa Kiingereza ni father, kwa Kiswahili ni baba. Ndio maana ukimuita pati baba hujakosea. Tena unakuwa unafanya tautology. Pati maana yake yoyote yani baba. Lakini sisi tunaitwa baba, ndugu zangu, kwa namna ambayo kwamba nyie tunavyoshiriki katika malezi tunakuwa baba, na watoto wenu wote ni wa kwetu, na hata nyie wenyewe ni watoto wetu. Masista wale pale, kuna sista mmoja anakumbukwa na dunia, anaitwa Mama Teresa wa Calcutta, tunamfahamu? Yule anaitwa mama, lakini yeye hakuwa na mtoto. Kwa sababu gani? Watoto wa wenzake wote alikuwa anawalea. Na yuko sista mmoja hapa, yuko kwenye hilo shirika. Simama sista, utupungie. Simama, hilo ndio shirika la huyo mama. Yule Mama Teresa hakuwa na mtoto wake, lakini watoto wa wenzake aliwatunza. Sasa hivi tunao wanawake ambao hata watoto wao hawawezi kuwatunza. Je, huyo ni mama au amebaki tu kuwa mwanamke? Wapo akina baba hapa ndugu zangu. Yeye sifa yake kusema father, asemi na bahati na watoto 8. Jambo jema kabisa. Na niwaombe mlioko hapa mzae watoto wengi. Sema mzae watoto wengi. Father, hujui maisha yalivyo magumu, najua, lakini zaeni watoto wengi. Kwa nini naambia mzae watoto wengi? Kwa baba yangu mimi ni mtoto wa 8.
Baba angesema 7, leo msingekuwa na padri hapa kwenye misa. Hem, tuwapigie wazazi wangu huko walipo. Mgeukie mwenzako, mwambie mzazi mwenzangu, zaa usiogope. Mwambie zaa usiogope. Mwambie kama utalea zaa. Kama ndugu yangu utatoka hapo utasema una watoto 8, hujui wanaendeleaje wala huna muda wa kulea. Ndugu yangu kuwa makini. Mungu ni mwema na kila wakati. Asante sana wanakwaya. Mwanafalsafa mmoja anaitwa Aristotle. Wakati tunajifunza falsafa, yeye alisema katika dunia sasa mwalimu ni mtu wa muhimu zaidi kuliko mzazi. Nikashuka. Lakini akaendelea. Uzuri wale wanafalsafa walikuwa wanajenga hoja. Akasema kwa sababu mwalimu anakaa muda mrefu na watoto kuliko mzazi. Nikasema ngoja kwanza niipime. Watoto wenu wanaamkaga saa ngapi kuja shuleni? Watoto wenu, mbona hamtaki kujibu? Wanaamkaga saa ngapi kwenda shuleni? Wanarudi saa ngapi? Mara ngapi kwa wiki? Mwingine mpaka Jumamosi zimeshataifishwa. Sasa kati ya wewe na mwalimu, nani anakaa muda mrefu na mtoto wako? Kwa hiyo tuwaachie walimu wao wanalea, si kweli? Sisi tuwe ma celebrity, tunaleta tu chakula, unaweka hapo, mtoto anaenda kulelewa wapi? Wazazi mpo? Maana wamebaki wachache, wale wale wachache waliojibu ndio wamebaki. Sasa hivi mwalimu anakaa muda mrefu na watoto. Lakini huyu mwalimu anayekaa muda mrefu na watoto, we mzazi unamsaidiaje ili kazi yake iwe nyepesi? Maana hana mtoto wako peke yako. Unamsaidiaje we mzazi? Wazazi wangapi wanaotukana walimu? Mko wazazi? Wazazi wangapi ukiitwa shuleni unakuja umeshakasirika na umeshaandaa na tusi la kumtukana mwalimu? Na wakati huyu mwalimu anahangaika na watoto 200 darasani, mmoja tu ndo wa kwako. Amehangaika na wote akagundua mtoto wako ana kashida fulani, bado amekuita umekuja mkali. Wazazi mpo? Tunao muda kweli? Ndugu zangu wapendwa, naomba leo muondoke ukajiulize, wewe umekuwa tu mwanaume kwa sababu umeweza kupata mtoto, au umegundua majukumu ya wanaume sasa yakakufanya ukawa baba kweli kwa familia yako na kwa mtoto wako? Wewe mama ulioko hapa, ondoka leo ukajiulize, je, ni kweli tu ni wanawake uliokufanya kwamba kwa sababu wewe ni mwanamke ukawa na watoto, lakini je, umeenda zaidi ukagundua kwamba mimi napaswa nilee, ukapambana na malezi ili ikakupa heshima kama mama? Je, unafahamu hilo? Wewe ulioko hapa unayejiandaa kwenda kwenye uzazi, ukawe baba ukawe mama, unafahamu majukumu yaliyoko nyuma yake? Unafahamu? Ndugu yangu, kama ufahamu, jipange kwanza. Na wewe uliyeko ulikuwa umejisahau, ukaingiza sasa ukisasa mwingi ili uonekane unaenda na fashion, ukaacha mambo ya msingi kwenye malezi. Nikuombe, baada ya graduation hii wewe usigraduate, rudi kalee mtoto wako. Mzazi ana graduate kulea siku unapofariki. Tumeelewana wazazi? Siku tunakuchimbia kaburini, wewe mzazi sasa sema nimegraduate kufanyaje? Kulea. Ndio maana tunasema kwa Kiswahili, mtoto kwa wazazi afanyaje? Mbona mmesita kujibu? Mtoto kwa wazazi afanyaje? Nilikuwa nasema mtoto kwa mama akui. Sasa hii hapa naweza kusema baba hahusiki hapo. Lakini iweke vizuri, mtoto kwa mzazi afanyaje? Sasa hivi tuko na wazazi ambao hawana hata nguvu ya kumkemea mtoto wake. Mtoto utaambiwa kesi ya mtoto wako, ambaye zaidi umkute mzazi ambaye mtoto wako ameshafanikiwa na wewe mzazi uwezo uko chini. Sasa majirani wanaongea huko, mtoto amekuja kuwa kibaka, ameshakuwa jambazi na nini. Sasa unamuita mtoto wako, unaanza kuongea kwa kuzunguka. Yani mtaa watu wanaongea sana huu mtaa. Mzazi huyo anaongea na mtoto wake. Huu mtaa watu wanaongea sana. Wanaongea. Kumbe kweli mtoto wako ni kibaka, unafahamu? Au mtaa watu wanaongea sana. Na huyu mtoto sasa anajua unapoelekea.
Anaingia kwanza mfukoni, anatafuta noti kadhaa nyekundu, anazikunja hivi. Baba, kuna hiki kidogo kitakusaidia na kushikisha. Unasikia, chana nao, usiwasikilize. Wanadamu lazima wataongea tu, wanasema wewe ni kibaka, chana nao. Kwa sababu amekupa hela. Wazazi hawana tena courage ya kuwaambia watoto wao wamekosea. Wazazi hao. Wazazi wanazunguka. Wewe nenda kajiulize, unatimiza wajibu wako kama mama, kama baba, au ndo umeshadampu mtoto kwa shule? Ile shule ni nzuri. Shule za masista ni nzuri. Peleka mtoto wako kule, watakusaidia kulea. Wewe acha ujinga. Wewe ni mtoto wa masista, ni wa kwako. Wazazi mpo?
Tuko serious na malezi.
Niishie hapo niende kwa watoto. Hamna, siishie hapo, endelea. Nikuombe wewe mzazi, mwisho kabisa. Naomba nenda nyumbani. Uwe na muda na mtoto wako. Kazi zimekubana kweli. Inawezekana hata hapo umefunga safari mbali kuja kwenye graduation ya mtoto wako. Lakini unapopata muda na mtoto wako, naomba uwe serious na mtoto wako. Sasa wewe mzazi ulioko busy na kazi, ukipata tena muda na mtoto, ndio uko busy tena na simu. Katoto kweli uko nako, ila wote mmekaa kwenye kochi, huyu yuko busy na simu. Na una magrupu 204 ya WhatsApp. Yote unahangaika nayo, utalea mtoto saa ngapi? Fika mahali uwe na nidhamu, weka simu pembeni, kaa na katoto kako, ongea nako, angalia kanaendeleaje. Naomba rudi nyumbani uwe na muda na watoto wako. Wazazi wengi sasa hivi mmesoma, pitia hata madaftari uone ameandika nini. Huyu mtoto ni wa kwako, sio wa kwetu, ni wa kwako. Baada ya miaka 15, 12 tutakuja kukulaumu. Kile kizazi kitatulaani sisi kwa sababu hatukutimiza wajibu wetu. Niwaombe sana wazazi, nendeni mkatimize wajibu wenu kama wazazi. Haitoshi kuwa mwanaume kwa kuwa unaweza ukampa mtu mimba akazaa. Inatosha zaidi ukiingia katika malezi ili huyu mtoto anayezaliwa aje kuwa na faida katika hii dunia. Haitoshi kuwa mama ukasema mimi sio kama fulani hana mtoto, mimi na mtoto. Haitoshi. Bora uwe hauna mtoto kuliko uwe na mtoto hauna muda wa kumlea. Kumbe rudi nyumbani ukahakikishe unalea huyu mtoto, uwe na muda na mtoto wako. Mbali na elimu hii ya dunia, hakikisha unahangaika mtoto wako apate kuwa na hofu ya Mungu, imjengee maadili. Atakapofanikiwa katika masomo, awe pia na maadili, awe na hofu ya Mungu, atatusaidia kama kizazi hiki na cha baadaye. Tumeelewana wazazi? Sasa ngoja tuwasikie watoto. Watoto mpo? Sisi tuimbe. Wale kule wako mbali. Kama wampenda Yesu piga makofi. Kama wampenda Yesu piga makofi. Kama wampenda Yesu na unashika neno lake. Kama wampenda Yesu kofi moja. Au kaimbo simekaelewa wazazi? Hem tena wazazi. Kama wampenda Yesu piga makofi. Kama wampenda Yesu piga makofi. Kama wampenda Yesu na unashika neno lake. Kama wampenda Yesu kofi moja. Nilijua tu kuna mzazi anajua. Kama wampenda Yesu kofi mbili. Kama wampenda Yesu kofi tatu. Kama wampenda Yesu na unashika neno lake. Kama wampenda Yesu simama juu. Kuna watu hawajasimama, waliosimama wamesimama kizembe. Kama wampenda Yesu kaa chini. Sisi tunaendaga jeshi. Kama wampenda Yesu simama juu. Kama wampenda Yesu kaa chini. Kama wampenda Yesu simama juu. Kama wampenda Yesu na unashika neno lake. Kama wampenda Yesu kaa juu. Tusimame tukiri imani yetu. Na sadiki kwa Mungu mmoja na vitu vyote vinavyoonekana na visivyoonekana. Sadiki kwa Bwana mmoja Yesu Kristo, mwana wa pekee wa Mungu, aliyezaliwa kwa Tangu milele yote, Mungu aliyetoka kwa Mungu, mwanga kwa mwanga, Mungu kweli kwa Mungu kweli, aliyezaliwa bila kuumbwa, mwenye umungu mmoja na Baba, ambaye vitu vyote vimeumbwa naye, kutoka mbinguni kwa ajili yetu sisi wanadamu na kwa ajili ya wokovu wetu, akapata mwili kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, kwake yeye Bikira Maria akawa mwanadamu, akasulubiwa kwa ajili yetu sisi kwa mamlaka ya Ponsio Pilato, akateswa, akafa na akazikwa. Siku ya tatu akafufuka kadiri ya maandiko, akapaa mbinguni, ameketi kuume kwa Baba. Atakuja tena kwa utukufu kuwahukumu wazima na wafu, nao ufalme wake hautakuwa na mwisho. Nasadiki kwa Roho Mtakatifu, Bwana na mleta uzima, atokaye kwa Baba na Mwana, anayeabudiwa na kutukuzwa pamoja na Baba na Mwana, aliyenena kwa vinywa vya manabii. Nasadiki kwa kanisa moja takatifu Katoliki la mitume, na ungamo ubatizo mmoja kwa maondoleo ya dhambi, na ngojea na ufufuko wa wafu na uzima wa milele ijayo. Ndugu zangu, nimwombe kila mzazi aliyoko hapa ainamishe kichwa chake, yeye ambaye yuko kwenye malezi. Hebu muombe Mungu kwa kimya kitu ambacho unamuomba akusaidie kwa ajili ya hawa watoto wetu ambao hatujui kesho yao. Msihi Mungu moyoni mwako akusaidie, ukimwambia Mungu kuhusu watoto wetu hawa. Lakini zaidi msihi Mungu akusaidie pale ambapo hatukutimiza wajibu wetu kama wazazi, kutimiza wajibu wetu kama walezi. Muombe Mungu akusaidie, kujalie nguvu ya Roho Mtakatifu uweze kurudi kwenye mstari katika kuwalea watoto wetu. Msihi Mungu kwa kimya. Muombe Mungu kwa ajili ya hawa watoto wetu, ili baadaye kupitia mikono yako wewe mzazi, dunia iseme tunashukuru kwa kutulelea mtoto huyu, anatusaidia katika dunia. Msihi Mungu, muombe kwa kimya kuhusu watoto wetu, lakini zaidi jiombee wewe na mwenzako katika kuwalea. Tusilegee, tusichoke katika kuwalea. E Mungu uliye makimbilio na nguvu yetu, uliye asili ya wema wote, usikilize sala za kanisa lako. Tujalie hayo tunayoomba kwa imani, tuyapate kweli kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Karibuni kwa sadaka.
Sadaka tunayotoa ni sadaka yake Mwana mpenzi. Sadaka tunayotoa ni sadaka yake Mwana mpenzi.
Salini ndugu, ili sadaka yangu na yenu ikubalike kwa Mungu Baba Mwenyezi. E Bwana, pokea dhabihu tunazokutolea, uzigeuze ziweze kutuletea wokovu. Na kwa nguvu ya sadaka hii na kwa mapendo ya Bikira Maria mama wa Kanisa, tutiwe moto tupate kushiriki kazi ya ukombozi pamoja naye, kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Bwana awe nanyi. Inueni mioyo.
Tumshukuru Bwana Mungu wetu. Kweli ni vyema na haki tukushukuru daima na popote, Bwana Baba mwema, Mungu mwenyezi wa milele, kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Nasi katika sikukuu hii ya Bikira Maria tukutukuze kwa shangwe ipasayo. Yeye alimpokea neno wako kwa moyo usio na doa, akastahili kumchukua mimba akiwa bikira. Alipomzaa Muumba, alimleta duniani mwanzilishi wa kanisa. Alipokuwa chini ya msalaba, alipokea agano la upendo wa Mungu, akawapokea wanadamu wote kuwa wanawe. Ndio hao waliojaliwa uzima wa Mungu kwa kifo chake Kristo. Wakati mitume walipokuwa wakimgoja Roho uliyewaahidia, Bikira aliunganisha sala zake na sala zao, akawa mfano wa kanisa linalosali. Lakini baada ya kupalizwa mbinguni, anaendelea kulipenda kanisa lililo bado safarini, kama mama anavyompenda mwanawe. Kwa wema wake analilinda lisafiri salama kwenda nyumbani mpaka ile siku tukufu ya Bwana itakapofika. Kwa hiyo tunakusifu pamoja na watakatifu na malaika tukisema bila mwisho.
Mtakatifu, mtakatifu, Bwana Mungu wa majeshi. Mtakatifu, mtakatifu, Bwana Mungu wa majeshi. Mbingu na dunia zimejaa utukufu wako. Mbingu na dunia zimejaa utukufu wako. Hosana juu, Hosana juu, Hosana juu mbinguni. Hosana juu, Hosana juu, Hosana juu mbinguni. Mbarikiwa ajaye kwa jina la Bwana, ajaye kwa jina la Bwana, ajaye kwa jina la Bwana. Hosana juu, Hosana juu, Hosana juu mbinguni. Hosana juu, Hosana juu, Hosana juu mbinguni.
E Bwana, kweli u mtakatifu na chemchemi ya utakatifu wote. Tunakuomba uvitakatifuze vipaji hivi kwa nguvu ya Roho wako, ili viwe kwetu mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Yeye alipotolewa na kuingia kwa hiari katika mateso yake, alitwaa mkate, akashukuru, akaumega na akawapa wafuasi wake akisema, Twaeni mle wote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu. Vivyo hivyo baada ya kula, akatwaa kikombe, akakushukuru, akawapa wafuasi wake akisema, Twaeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa kunikumbuka mimi. Fumbo la imani. Ee Bwana, tunatangaza kifo chako na kutukuza ufufuko wako mpaka utakapokuja. Kwa hiyo, ee Bwana, tunapoadhimisha ukumbusho wa kifo na ufufuko wake mwanao, Tunakutolea mkate wa uzima na kikombe cha wokovu. Tunakushukuru kwa kuwa umetustahilisha kusimama mbele yako na kukutumikia. Pia tunakusihi kwa unyenyekevu, ili kwa kushiriki mwili na damu ya Kristo tukusanywe na Roho Mtakatifu tupate kuwa jamaa moja. E Bwana, ulikumbuke kanisa lako lililoenea popote duniani, ulikamilishe katika mapendo, pamoja na Baba Mtakatifu wetu Francisco, na askofu wetu mkuu Isaac Amani, askofu msaidizi Prosper Lyimo na waklero wote. Wakumbuke pia ndugu zetu waliofariki dunia wakiwa na tumaini la ufufuko, na marehemu wote waliofariki dunia katika huruma yako uwapokee kwenye nuru ya uso wako. Tunakuomba utuhurumie sisi sote, ili pamoja na Maria Bikira mwenye heri, mama wa Mungu, na Mtakatifu Yosefu mume wake huyo Bikira, mitume wenye heri na watakatifu wote waliokupendeza tangu kale, tustahili kushiriki uzima wa milele na kukusifu na kukutukuza kwa njia ya mwanao Yesu Kristo. Kwa njia yake na pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima yote na utukufu milele na milele. Kwa kulitii agizo la Mwokozi wetu na tukifuata mafundisho yake ya kimungu, tunathubutu kusema: Baba yetu
Uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni.
E Bwana, tunakuomba utuokoe katika maovu yote, tujalie kwa wema amani maishani mwetu, kusudi kwa msaada wa huruma yako tuokolewe daima na dhambi, wala tusifadhaishwe na jambo lolote, tunapotazamia tumaini lenye heri na ujio wa Mwokozi wetu Yesu Kristo.
Kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele.
E Bwana Yesu Kristo, uliyewaambia mitume wako, amani na waachieni, amani yangu nawapa, usizitazame dhambi zetu, ila tu imani ya kanisa lako. Upende kulijalia amani na umoja kama yalivyo mapenzi yako, unayeishi na kutawala milele na milele.
Amina.
Amani ya Bwana iwe daima nanyi.
Na iwe rohoni mwako.
Kwa upendo tupeane amani. Ukimwambia mwenzako ule serious, tupeane mikono, tumwambie ule serious.
Mwana-kondoo wa Mungu uondoaye dhambi za ulimwengu, utuhurumie. Mwana-kondoo wa Mungu uondoaye dhambi za ulimwengu, utuhurumie.
Mwana-kondoo wa Mungu
Uondoaye dhambi za ulimwengu, utujalie, utujalie, utujalie amani. Utujalie, utujalie, utujalie amani.
Tazama mwana kondoo wa Mungu, tazama aondoaye dhambi za ulimwengu. Heri yao wote walioalikwa kwenye karamu hii ya mwana kondoo.
Ee Bwana, sistahili uingie kwangu, lakini sema neno tu na roho yangu itapona.
Ubavu wake Kristo yanioshe, mateso ya Kristo nguvu yanizidishie. Ee Yesu mwema, unisikilize, katika madonda yako unifiche, usikubali nitengwe nawe, na adui mwovu nikinge. Saa ya kufa kwangu niite, uniamuru kwako nije, pamoja na watakatifu wako nikutukuze milele na milele. Amina.
Yesu alipokuwa amening'inia msalabani, alimwambia mwanafunzi aliyempenda, tazama mama yako. Tuombe. Ee Bwana, tumepokea amana ya wokovu na ya uzima wa milele. Tunakuomba kwa unyenyekevu ulijalie kanisa lako lielimishe mataifa yote kwa mbiu ya Injili, kwa msaada wa Bikira Maria mama yetu. Na tunaomba Roho wako aijaze dunia yote kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo tena. Mungu ni mwema. Kila wakati. Ni siku iliyobarikiwa sana leo tunapomshukuru pamoja na watoto wetu. Kwa miaka 7 tumesafiri nao tukiwa salama. Tumpigie Mungu makofi. Basi mimi kwa niaba ya meneja na uongozi mzima wa St. Gemma tunapenda kumshukuru sana Father William Charles Mwalugenge. Nimekosea tu kutamka Mwalugenge. Mwalugenge. Kwa kweli kwa kutuendesha ibada nzuri sana sana. Tumpigie makofi Father. Jamani, mwenye sikio kama hajasikia, leo ujumbe umefikishwa live kwa wazazi. Wazazi peke yenu mpigieni makofi Father. Asante sana. Father, tunashukuru sana kwa ibada nzuri, kwa mahubiri mazuri. Tumebarikiwa sana na neno lako. Basi mimi nisiwe mwongeaji sana, naomba nimkaribishe meneja wangu, alikuwa hajafika. Meneja alikuwa hajafika. Basi hapa kwa sababu tuko hapa na MC atakuja kututangazia matukio mbalimbali yatakayofuata hapa, lakini kwa sababu tu wote tuko hapa lakini hatujui mgeni rasmi kama amefika au hajafika, kwa sababu tukitoka hapa ni matukio yanaendelea. Naomba nimkaribishe meneja aweze kututambulishia mgeni rasmi wetu wa leo. Karibu.
Jamani, kuna watu ni wachokozi. Tumsifu Yesu Kristu. Milele amina. Tumsifu Yesu Kristu wote kabisa. Milele amina. Huko ndo kimbembe huko. Sasa jamani, nadhani mkuu wa shule amesha mshukuru padri, amewashukuru ninyi nyote ambao mmefika kwa ajili ya tukio hili muhimu kwa ajili ya watoto wetu wanaohitimu leo darasa la 7. Tumpe Mungu utukufu na sifa kwa makofi mengi kabisa. Nadhani Padri Mwalugenge ameongea vya kutosha na ameshashukuriwa na mkuu wa shule. Basi kwa nafasi hii ningependa nimtambue mmoja tu aliye kati yetu sahihi ambaye ndiye mgeni rasmi wetu wa leo, alafu wengine wote tutatambulishana baadaye ili kusudi mjue tayari yuko pamoja nasi. Naomba sasa makofi, vigelegele na shangwe nitakapomtamka anaposimama. Yeye ni mfupi sana kwenda chini, mtamuona tu. Naomba asimame, na yeye si mwingine, mgeni wetu rasmi wa leo ni Mr. Mtui.
Baadaye kadiri alivyo mrefu na sauti yake ni hivyo hivyo. Makofi hajatosha jamani. Asante sana.
Msifu Yesu Kristo. Basi na mimi niseme asante kwa uongozi wa shule na sista wote kwa ujumla kwa kunikaribisha kwenye siku hii muhimu. Nawashukuru sana kwa mwaliko huu. Nawashukuru wote tulioweza kushiriki adhimisho hili la misa takatifu. Nawashukuru kwa namna ya pekee wazazi ambao kwa malezi yao wametukutanisha leo kwa hawa watoto wetu. Mungu awabariki sana wazazi. Wazazi mpo? Wazazi mpo? Ameshasahau. Wazazi mpo? Bwana, msisahau hiyo, mtulee huko. Tulelea watoto tupate mapadri, madaktari, masista, mainjinia, wanasheria. Kwa hiyo msiache kulea. Kumbe nawashukuru sana. Asanteni sana, karibuni. Kama walivyonitambulisha, naitwa Padre William Charles. Linaandikwa Mwalugenge. Unaliandika Mwalugenge, ila unalitamka Mwalugenge. Huaga kuna fine ukikosea kulitamka. Kwa hiyo linaandikwa Mwalugenge, ila linatamkwa Mwalugenge. Karibuni sana, napatikana Burka. Niko ni mkuu wa nyumba ya Baba Askofu na niko kwenye ofisi ya fedha jimbo. Kumbe karibuni sana. Mungu awabariki sana. Basi naomba wote tusimame tupate baraka. Bwana awe nanyi. Bwana awabariki na kuwalinda. Awaangazie nuru ya uso wake na kuwafadhili. Awainulie uso wake na kuwapa amani. Na baraka yake Mungu Mwenyezi ya Baba na Mwana na Roho Mtakatifu iwashukie na kukaa nanyi daima. Nendeni na